Kwamba mchezaji yuko wapi, maana anatafutwa anatafutwa, haonekani alipo. Sasa kuondoa hiyo, ndio maana nikasema labda mimi kwa kiwango kidogo sana nisaidie kuiweka wazi kwamba mchezaji amekuwa invited Norway na timu ya Premier League Norway. So hayo mengine kwamba mkataba wake, I think klabu itakuwa kwenye very very best position ya kuviongelea.
Na ndio maana nasema kama klabu imetoa taarifa official jioni hii ikisema haifahamu chochote, mchezaji amekuwa akitoa majibu yasiyoeleweka, ndio maana tumerejea kwako ukiwa msimamizi wa mchezaji. Sasa kama klabu inasema kwamba mchezaji atachukuliwa hatua za kinidhamu, wewe kama msimamizi wa mchezaji huoni kwamba nawe unaingia kwenye kutokuaminika, yani hata kwa taasisi mbalimbali ambazo unafanya nazo kazi? Mchezaji amesema kwamba ameelekea Norway. Carlos.
Kampista, nachotaka kukwambia ni kitu kimoja tu. Mimi siwezi kuwa na majibu yoyote zaidi ya hicho ambacho nakueleza, unaona eh?
Okay.
Lakini nikisema nielezee statement ya klabu ambayo naiheshimu sana, naipenda sana, nitakuwa naingilia operations za club.
Okay.
Kwa nini wametoa hiyo statement? I also cannot tell, unaona eh? Na kwa nini imetoka leo pia siwezi kuizungumzia. It's very internal, lakini mimi nimejiwekea kwamba the only position I have ni kusema mchezaji yuko wapi, kwa sababu inaonekana anatafutwa.
Mimi Carlos nina swali pia kwako. Kwa mujibu wa statement ya Simba, manake mchezaji ana changamoto za kinidhamu, manake ameonyesha utovu wa nidhamu kwa kutofika kwenye kituo chake cha kazi. Wewe kama msimamizi wa mchezaji unasimama wapi? Na wewe unakubali kwamba mteja wako ana changamoto za kinidhamu kwenye hili, ama wewe unasimamia wapi kwenye hili?
Katika vitu ambavyo mimi personally ninavyo, hizo taasisi zinafahamu ambazo tunaziongelea, wachezaji wangu wanafahamu na baadhi ya wachezaji wanafahamu. Katika vitu ambavyo niko very strict ni issue za discipline, na hata hivyo mimi siwezi kuwa muumini wa discipline na siwezi kuwa kwenye position ya kuona kwamba mchezaji wangu anafanya indisciplinary cases na mimi nikatolerate. Lakini kitu kingine ambacho nyie lazima mfahamu, kazi yangu pia ni kumprotect mchezaji wangu au kuviprotect vilabu ambavyo nafanya navyo kazi. Ndio maana naishia kwenye mpaka huo, sitaki kuingia deeply what has happened, lakini kama kuna issue za nidhamu, mimi siwezi kuunga mkono kwa mtindo wowote ule. Mchezaji kakosea, ataadhibiwa kutokana na alivyokosea. Mimi nimeparticipate vipi, najua vipi, hilo sitaki kabisa kuliongelea kwa sasa hivi, lakini club kama imeona hivyo, kimsingi ni mwajiriwa wao na ni mchezaji wao. Kama wenyewe wametathmini wakaona hili swala lina utovu wa nidhamu ndani yake, mimi naunga mkono 100%, siwezi kupinga, lakini siwezi pia kuingilia operations za Simba na wala siwezi kutoka nje kwa maana ya kudisclose, kutomprotect mchezaji wangu na kutoiprotect club.
Okay. Bwana Master, nadhani
Labda mimi swali langu kwa Carlos.
muda unakwenda sasa. Okay, so.
Kuna mawasiliano mazuri kati ya mchezaji Carlos pamoja na klabu kabla hili halijatokea?
Hapana. Sijui labda uongozi mpya, lakini kipindi aliyekuwa mwenyekiti alikuwa kiongozi na mimi mahusiano yetu hayakuwa mazuri. Inawezekana labda leakage ndio imetokea hapo.
Okay.
Na kenyewe sitaki kukiongelea sana, umeona eh? Lakini mimi napenda ukweli, I'll be very honest with you. The ex chairman at the board chairman hatukuwa na mahusiano mazuri, kwa hiyo sijajua sasa wao kama wao internally wamelihandle vipi hili swala, lakini nitarudi tena kwenye issue ambayo Simba wameiweka ubaoni.
ya kuunga mkono kile ambacho club kimefanya maamuzi.